Kwa majina ni Jafred Ambia from Shamberere, Shamberere area. Yangu tu ni kumpongeza wale ambao mmekuja kushuhudia hii bunge ya Mluhya ni ambayo inataka kutetea sisi Waluhya kulingana na maisha ambayo tunaishi. Kwanza nitasema kwamba MCA na mbunge na president wote tunampongeza, lakini kazi zenyu tunataka muangalie kazi zenyu kila mmoja. Wakati unapotoka nyumbani unahitaji usaidizi wa raia, pia usaidie raia. Vile wanasema mambo na daraja, mheshimiwa wetu MCA, angalia hiyo daraja ya Luokho, angalia daraja yenye anasema Malimali, ili ukae na mbunge wetu mwambie shida yako ambayo wananchi wanalia. Sababu sisi tukilia unasema hao wanapiga tu nduru ya bure, lakini tunalia kulingana na watoto ambao wanasoma. Watoto ambao wanasoma pale watakana wafungue shule kama daraja imeshatengenezwa, sababu mvua inakuja mingi isilete madhara ya kuua watoto. Alafu MCA nani daraja nini, mbunge wetu Ndagwa umechaguliwa kama mbunge, tumekukubali, tumesema ya kwamba ni asante, sababu mtu kuwa kiongozi ni kutoka kwa Mungu, huwa wanasema hivyo. Lakini ile malilio tunalia kwako, tuangalie. Mtu anapolia machozi, angalia hiyo machozi inalia kwa nini? Uangalie mambo na daraja, stima, shule na hali kadhalika na maji, ili watoto wetu wanapokunywa maji masafi hawatapaka wapate mgonjwa. Ugonjwa unapokuja kwa watoto itaua watoto sababu wanakunywa maji mabaya. Hata sisi wa raia wazee ambao tunakuwa wazee wakongwe, inahitaji tena tujali maisha yetu. Alafu yule president ambaye tuko naye na msii ya kwamba anafanya kazi mzuri. Hatuwezi sema kwamba anafanya kazi mbaya. President anafanya kazi mzuri sababu alituondoa mahali pabaya. Saa hii kitu ambacho atatuangalia katika hii maisha yetu ni maisha ya miwa. President, tafadhali, ukiwa kama unasikia wananchi wanalia, permits kutoka hapa West Kenya imekuwa kama ni dawa. Ukitaka permit wanakusumbua zaidi. Sijui wanataka tufanye namna gani. Miwa yetu inazeekea kwa mashamba. Miwa inatakikana sasa hati unaanza kuonga watu ndio upate permit. Si vizuri. Mimi mwenyewe naongea na maneno, niko na huzuni sana. Niko na mtoto ako DDN, ako kwa technical schools ambaye anahitaji apate pesa ya kulipa school fees. Lakini saa hii miwa inatekea kwa shamba. Mtoto anasumbukana kwa masomo, miwa naye inasumbukana kwa kukata. So mheshimiwa wetu Rais Moi, Rais Ruto, tunakusihi kaa na hii kampuni utusaidie, sababu inaonekana kama hii kampuni haichukui mradi kwa wale ambao kama ni mbunge na MCA isaidiane na hao. Naomba kwa maana tuna watoto wengi ambao wanafukuzwa kwa barabara saa yote, watoto wako kwa njia. Mama ako na miwa kwa shamba, mzee ako na miwa kwa shamba, lakini akienda shule ana school fees ya kulipa na miwa inasoekea kwa shamba. So tunaomba rais wetu uzidi kutusaidia.
Jina langu ni Elkana Mranda na mimi natoka South Kabras, Sasala sub location, Chombeli village. Na jambo langu nataka kuzungumzia kuhusu stima. Sisi watu wa Chombeli area, kabla Mheshimiwa Malulu Injendi hajafariki, walituambia ya kwamba tukaweze kufanya wiring, na hakika tuliweza kufanya wiring. Mbunge kwa bahati mbaya aliweza kuaga dunia, na hata tukaweza kumchagua mbunge aliyepo wakati huu. Mpaka sasa hawajaweza kutuletea stima. Watu wetu wako kwa giza, watu wanahangaika, na tunaomba ya kwamba serikali hii ya national government kupitia kwa mbunge wetu wa Malava, tafadhali mkaweze kutukumbuka, kwa sababu mahali hapo ni giza. Hata juzi kwa sababu ya security hakuna, waliweza kuua mama wakamchinja na akapatikana ya kwamba ameweza kuuawa katika nyumba yake. Jambo la pili, nataka nikaweze kuzungumzia kuhusu daraja ambayo iko katikati ya Chombeli na Malimali. Daraja hii iliweza kubomoka kitambo, imechukua zaidi ya miaka 3. Magari yetu ya West Kabras na Butali yalikuwa yanatumia hiyo barabara yakiweza kubeba miwa, lakini daraja iliweza kuanguka, hata watoto kwenda shule ni ngumu. Na tumejaribu hata kuongea na MCA wa South Kabras, Mr. Wakuha, akaweza kutuambia kwamba Ati kwa sababu county government iliweza kutengeneza daraja ya Sasala ile ya Cheboso kwenda Lubao, gavana aliweza kusema kwamba hawezi tengeneza daraja ingine tena. Nataka tu nimkumbushe ya kwamba, nataka nimkumbushe MCA ya kwamba hakika watoto wanaumia kwenda shule, mvua ikinyesha, watoto inabidi wakaweza kuzunguka muda mrefu, mwendo mrefu ili wakaweza kufika nyumbani kwao. Tunalia sisi kama watu wa Chombeli, watu wa Malimali, ya kwamba MCA tafadhali tusaidie kwa sababu tunaumia sana. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Nyakhubola Mheshimiwa Ndakwa. Mheshimiwa Ndakwa naona nenya khu address. Ikampuni ino yakhetsa muno ne ikampuni ya West Kenya nayombakhwa mubakabarasi. Ese shindu nenya khubola Mheshimiwa Ndakwa, yahakikisha ari Bakabarasi balandikwa sana mukampuni ino, na bakhaba nabo bandu balafutwa sana buli mwaka, ne balakha tsikabila tsindi nitsiendelea na Bakabarasi bene nibatamba nibatamba nibakwa banini bamanani ta. Sasa shene neshindu shikhwenya bakhuteteyekho, ndio bakhwendera isukulu, lakini isukulu yalabesia Bakabarasi banyola tsinkaratasi, lakini nibakhetsa mukampuni muno mbu Bakabarasi shibali ne tsinkaratasi ta, shibasoma ta. Sasa likhuba linene linenya ndole ndi Mheshimiwa Ndakwa alakhukhonyokha ariena.
Kumbusha Ndakwendi mbuli basi bursary zile uchachire khwana. Ne khasukulu khabela njere khalwokho khano malulu yakhwao tsikilasi tsinne sikari kui khulero tsinne balitsa khufungula bana nibalifungula bari. Yakikisha ari lwanetsa kama mucheni woluyali awenao khunyola transform sitima awenao matsi awenao yetayile khufindu fya mwene akhuwerakho awenao akhetsa khwitayile khufindu fya balombwa khale ta. Alafu khune likalabati khwemba khwamene khwemba wakukhara likalabati ya bana bambushile khole batsia isukulu yakwa litinyu ngorenya khole khutsia iwuwe yekasi ino khulonda sa Ndakwa mumasika wamashima muchakulira kweli omboranga nambora nalola wuliranga ne liwiki lino kitambo liwe etsa chendo khanjerekha ya bana bafunjile ashughulichile likalabati ero bana bafungula isukulu likalabati ndilakhola ikasi bana balambushilakho batsia isukulu.
Nataka niongelee kuhusiana na wakulima wa Kabras. Hawa wakulima wa Kabras hawa ndio wamefaidi kampuni tangu ianze. Wakati wa Bikuu hii kampuni, huyu Muhindi alitambua sana wakulima. Sunili amekuja hapa akatambua sana wakulima. Huyu Muhindi faida yenye anapata ni kwa sababu ya wakulima hapa Kabras, lakini amewatupa kila wakati. Huyu mkulima akitaka permit pale mpaka lazima atoe pesa. Na tangu wewe uchukue hii kampuni, hakuna siku wewe umekanyaka hapa kwa uwanja kuongea na wakulima wa Kabras. Wewe umetengeneza kitu kingine ati block kwa wakulima. Hii kitu ya block, wewe unakaa na ofisi yako na management yako huko na field supervisors huko, mnapanga mnasema ati wewe tunatengeneza block. Hii block inasaidia aje mkulima wa Kabras ama mkulima wa Malava? Ni mkutano gani wewe unaweza panga kama MD ama kama tajiri wa Kabras Sugar na management yako unaita wakulima 12? Hii Malava yuko na wakulima 12. Hao ndio wanaweza amua kuwa na kiongozi wa block ama nyinyi ndio inafaa muamue? Hii maneno hatutaki. Kama ni maneno ya wakulima, chukua management yako yote, kama ni general manager na wewe mwenyewe mwenye kampuni ukuje uite mkutano. Hiyo mali yenye unakuletea hiyo imesababisha saa hii hii kampuni imezaa kampuni karibu tatu, sisi tukiwa tu maskini vile tuko namna hii. Saa hii unaunda kampuni ya pombe, watu wenye wanafanya kwa hiyo kampuni wote utapata ni Wajaluo, utapata ni Wanandi, utapata ni Wakikuyu, lakini watoto wetu wakitoka hapa wakikuja kazi, unawaambia hawana elimu. Na shule iko hapa, watoto wako na makaratasi. TTI yetu iko hapa, TTI Shamberere Polytechnic, in fact National School, wako na makaratasi ambao wamehitimu, lakini buloko siku yobolori abana bano bese bakole kazi ya management tawe. Bana beru bachikhame khonye, bana beru bamenye nitsindika khuzinjira, hata wabakairori bakhanina khurakita tawe.
Maoni ya leo yote ambayo wananchi wametoa, wale wanaofuatilia mtuelekezee viongozi wetu Wakifanya hii kazi tutakuwa na mji mzuri. Bunge la Wananchi ni jukwaa ambalo linalilia maisha ya Mkabarasi ili Mkabarasi asiweze kukandamizwa wala kuachwa nyuma katika mikao ya serikali na maendeleo. Kwa hivyo kama bunge, Wakabarasi wote tunawapenda, tunawaenzi na tunasema ya kwamba msherekee vizuri Pasaka na Mungu awasaidie.